Nasema Mchungaji Mbarikiwa ni mkali, yule mzee ni mkoro, ni yule anaendesha kanisa kibabe, anaendesha kanisa kikoro, yule mchungaji ni mkali sana. Alafu akimaliza kusema hilo neno anaongeza, lakini kanisa lake limetulia, lakini washirika wake wanavaa kwa kujistiri, lakini washirika wake sio watu wa kuwa kutana madeni madeni, wanapambana kufanya kazi alafu wanaridhika na kichache wanachokipata. Lakini kijana wako akimwoa binti kutoka kwenye lile kanisa, ndoa yake itakuwa haina mashaka. Huyo binti hata ukiondoka au mume wake akiondoka, asipomwachia hela ya mboga au pengine mambo yamekuwa magumu, hawezi kwenda kuuza mwili wake ili apate chochote kwa ajili ya kumfurahisha mume wake. Anaweza akapambana akafanya kazi hata kama ni ya chini ya kushusha hadhi yake, lakini iwe ni kazi halali ambayo itamuingizia chochote, isimnajisi yeye na kumkosea Mungu wake. Kuna wachungaji wanalia machozi, wanawaambia washirika wacheni dhambi wanangu, lakini bado watoto hawaachi, ndio bado washirika wanazidi kutwika na mimba, binti anampa mimba yule na yule. Kwa hiyo kumbe kinachobadilisha ni mfumo, kinachobadilisha sio maneno, ila ni mzazi.